Wa kuzungumzia masuala mazima ya masuala ya ukeketaji kwa watoto.
Talking theology
Labda nianzie hapa ama nizungumze kuhusu swala hili dogo. Dawati la Jinsia wilaya ya Longido tunashirikiana na taasisi nyingine za kiserikali zinazoshughulikia masuala mazima ya ukatili wa kijinsia.
Other
Tuna wadau wetu ambao ni watu kutoka afya, madaktari, tuna watu wa ustawi wa jamii, tuna walimu, lakini tuna vikundi mbalimbali kutoka vijijini na hata mijini.
We have other doctors, we have teachers, and other groups from villages.
Watu wote hao tunashirikiana kuhakikisha kwamba masuala ya kupinga ukatili ndani ya wilaya yetu yanakomeshwa. Kazi tunayofanya kiukweli ni kubwa mno.
What we do
Tukijaribu kupitia sheria ya makosa ya ukatili wa kijinsia, tukiangalia kifungu cha 89A ambacho kinahusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia, adhabu zake nyingi ni ndogo kulingana na kazi ambayo tunaifanya.
is to related to
Mfano mdogo tu, unaweza ukakamata mtu ambaye amekeketa, unatumia gharama kubwa sana, ni adhabu ya shilingi 300,000, 400,000, 500,000, adhabu ambayo hata jamii yenyewe inaweza tu ikajikusanya ikaamua imlipie yule mtu ile faini ili waendeleze ule ukatili wa kijinsia.
For example, you can
Sasa ninaomba kwa sababu
I'm asking
kubwa ya mdahalo huu mzuri
because the dialogue
kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuangalie upya namna ya kurekebisha sheria hii ya ukatili wa kijinsia, kwani nyingi zina faini ambazo ni ndogo sana, ambazo jamii inaweza kushirikiana kulipa na kuendeleza ukatili huo wa kijinsia wenye madhara makubwa kwa jamii.
government of Tanzania review again this law against is too little, especially
Takwimu zetu zinaonyesha kwamba watoto wanaofanyiwa ukeketaji ni wale watoto ambao wana umri kuanzia siku moja hata miaka 10.
big the result shows that the victims of FGM FGM start from to 1 year.
Sasa huo umri tunapokuja kukutana nao katika utu uzima ama katika wakati labda pengine mtoto amepata ujauzito akiwa shuleni, tukienda kumchunguza tunakuta tayari mtoto alishafanyiwa ukeketaji siku nyingi, miaka 14. Tukaona kwamba hivi hatuwezi tukazungumza na watu wa afya wakatusaidia wakati wanapokea wale watoto wetu kliniki, wakawapokea na wale wazazi, wakamchunguza ile mtoto aliyejifungulia nyumbani, akachunguzwa, je, hajawahi kufanyiwa ukeketaji? Ni mawazo yetu dawati la jinsia wilaya Longido. Tukaenda zaidi tukawawaza walimu wanaopokea watoto wetu mashuleni. Akimpokea mtoto wa kike, hatuwezi kushirikiana na yule mwalimu akaweza kutuchunguzia yule mtoto wakati anampokea ni miaka 6 7, tukabaini kwamba yule mtoto ameshafanyiwa ukeketaji na tukamchukulia hatua yule mzazi. Majibu hayo yote hatukuwahi kuyapata kwa sababu pia sheria yetu ya masuala ya ukatili wa kijinsia bado haijafanyiwa marekebisho. Tuna kesi nyingi ambazo tumezifuatilia za ukatili wa kijinsia kuhusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia ya ukeketaji. Kesi mojawapo, nitoe mfano tu wa kesi moja ambayo ilitrendi, ni kesi ya mtoto aliyefanyiwa ukeketaji maeneo ya Engikareti. Yule mtoto tumempokea ni mtoto wa miezi 3. Mtoto wa miezi 3 baada ya kufanyiwa ukeketaji ule na wazazi wake kule nyumbani, tulimpokea tayari damu imeshashuka imekuwa 3. Tunashukuru madaktari wetu, tulishirikiana nao na maafisa ustawi wa jamii kuhakikisha kwamba angalau yule mtoto amerecover na akaendelea vizuri. Nimejaribu kulieleza hili ili tuone ni namna gani ukeketaji ambao tunauchukulia kwamba ni kitu kidogo sana kinachosababisha madhara makubwa hata kupelekea kifo. Ni vifo vingi pengine tunaweza tukasema haviripotiwi, kwa sababu kama mtoto akikeketwa akiwa nyumbani, yuko Gilailumbwa, Gilaibomba, akifariki kule nyumbani, wanaona kama ni kifo cha kawaida. Ni nani wa kuripoti kile kifo ambacho kimesababishwa na ukeketaji wa kijinsia na ukeketaji, ili hali ya kwamba wale wenyewe ndio wanaokumbatia ule ukatili? Kwa hiyo kwa pamoja kama jamii tushirikiane kuhakikisha kwamba tunaibua hayo masuala ya ukatili wa kijinsia kwenye jamii zetu, haswa masuala mazima ya ukeketaji ambayo madhara yake ni makubwa sana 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 na mengine yanapelekea vifo.
Asanteni kwa kunisikiliza.